Mimi kwa majina naitwa Kelvin Mwakatobe kutokea Mbeya.
Ndi kutoka Mbeya.
Ndio.
Umetoka Mbeya, karibu.
Nimetoka Mbeya. Shuhuda ni nyingi sana, lakini naomba nitoe shuhuda mbili tu. Nimesali hapa wiki tatu, hii ya tatu.
Wiki tatu
Natoka Mbeya nakuja kusali hapa.
unasafiri kutoka Mbeya.
Naondoka nakuja kusali hapa.
Pigia Yesu makofi. Mtashangaa watu watakaotoka China wanakuja kusali wiki ijayo wanarudi.
You'll be surprised. People are coming from China, they're coming.
Wanatoka Amerika wanakuja kusali anarudi.
They are coming to America, Mbeya, they're coming and go back.
Mbeya anarudi. Tuambie.
Miujiza iliyotendeka. Huwezi kuamini madhabahu hii.
Ndio.
Jamani, madhabahu inatenda.
Amen.
Muda mrefu niliomba nipate kiwanja kwa ajili ya kuishi huku, kuishi kwenye madhabahu hii.
Uliomba upate kiwanja ili uhamie kwenye madhabahu huku.
Nipate kiwanja. Sasa juu siku ya Jumapili niliyoanza nayo hapa, nimekuja tu kukanyaga madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Nafika guest, napata kiwanja Bunju hapa.
Hapa Bunju.
Hapa Bunju. Na
Pigia Yesu makofi. Aha.
ushuhuda mwingine, nisipoteze muda.
Ndio.
Ile mwaka wa
Kuvuka na chako.
kuvuka na chako, nilikuwa nimeomba Mbeya pale. Mimi namiliki Kiki Garage Mbeya.
Ndio. Kiki Garage.
Kiki Garage Mbeya.
Aha.
Niliomba nijenge gorofa ya biashara.
Ya biashara.
Amini siamini, nilianza mwezi wa pili, saa hizi niko gorofa ya pili.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Haleluya. Na wewe pokea pale ulipo. Kila uliloandika leo kesi imekwisha.
Whichever you wrote today, case is finished.
Nitakuelekeza la kuandika. Ni hoteli. Pigia Yesu makofi mazuri.
Chini ni maduka.
Chini maduka, juu hoteli.
Juu hoteli. Nimeanza mwezi wa pili.
Mwezi wa pili
Mwezi wa pili.
mutafanya mambo kirahisi sana.
You'll do things easily.
Alafu akaomba Mungu ahamie Dar es Salaam kwa ajili ya madhabahu. Weka mikono hivi. Ninakuongeza kwa spidi mara 7 zaidi. Nenda ukafanikiwe. Amen.